Kuna watu wanne, maanake mimi kawaida yangu nilikuwa katika nilipomaliza, nilipo staff kwenye kazi zangu za kuajiriwa kwenye viwanda, nikawa nafanya biashara tu. Ndugu Ndugai Lowassa yuko kati ya watu wanne, sitawataja majina, ambao waliniingiza kwenye siasa. Ndio walinisaidia kuingia kwenye siasa na wakanishawishi kwamba niingie kwenye siasa tuwe pamoja. Basi toka hapo naweza kusema kwamba wengine kati ya hao wanne, wawili tuliachana njiani, lakini wawili tulibaki nao mpaka, na Edward alikuwa kati ya wale ambao tulikaa naye mpaka mwishoni. Lakini ndugu Lowassa unaweza kumsema kwa namna gani? Kwanza kama binadamu, ondoa siasa, ni mtu rafiki wa kweli. Akikuahidi kitu anakifanya na anakitimiza, na hata kugeuka hata siku moja. Hiyo ndio, kama ukianguka anaanguka na wewe, ukiamka anaamka na wewe. Hii ndiyo alikuwa Lowassa, na ndio sababu watu wengi walikuwa wanampenda. Nilikishazungumza na mtu mmoja wao kati ya waandishi wenu kwamba nilishangaa kwa nini Lowassa alikuwa anapendwa na watu wengi. Sisi kama viongozi unakwenda sehemu mbalimbali, unakuta mtu hamfahamu Lowassa, anamfahamu kwenye picha tu, na kwa sababu alikuwa kiongozi wa kitaifa. La, Lowassa hamfahamu yeye, lakini utamkuta anasema, bwana, mimi nilikuwa na tatizo radhi, kama isingekuwa Lowassa nisingepata. Mimi nyumba yangu ilikuwa inachukuliwa, isingekuwa Lowassa nisingepata. Na hamfahamu kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na hapendi uonevu. Nafikiri hiyo ni kitu kama sisi wanasiasa, mtu mwingine anaweza kusema kwa maneno tu sipendi uonevu, kumbe moyoni mwake sivyo, lakini mwenyewe hapendi uonevu kwa sababu ilikuwa ndani yake. Kwa sababu sio kwamba anamsaidia ni rafiki yake ama ni ndugu yake ama anamfahamu ama mfahamu, alifanya tu baada ya kulisikia kwamba anaonewa anaingilia. Kwa hiyo nafikiri kama taifa tumepoteza. Kuna watu wanasema watu wapo duniani lakini sio wengi kama yeye. Na unajua amepitia madimbi mbalimbali. Mwenzangu amesema kwamba aliwahi kugombea urais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nilikuwa kati ya wale ambao walikuwa mstari wa mbele katika group lake. Baadaye nililipa kidogo, tulipata adha yetu, lakini bahati nzuri yaliisha. Ni kwamba tu alipokwenda sehemu nyingine sikubahatika kwenda huko kwa sababu zangu, na mwenyewe baadaye, sio kwamba tuliacha urafiki. Na tulikuwa tunatembeleana, nasema twende, mimi nasema hapana, tubaki huku, anakubali tusikubaliane, lakini niliendelea kutembeleana, kumtembelea hapa na mwenyewe kuja kwangu kama ana shida. Hiyo ndio urafiki, sio urafiki upate usipate, na kumtakia mema. Amerudi tena tukaendelea kuwa pamoja, na nilifurahi kwamba mwisho wa siku aliona kwamba afadhali arudi, manake asiporudi panakuwepo na changamoto, wewe huku rafiki yako yuko huku, na unajua wanasiasa tunavyochongeana. Sasa lakini aliporudi ikawa faraja, na nimuombee kwa Mola apumzike mahali alipokwenda, mahala pema peponi, na sisi tuko njiani, na ndilo tu naweza kumtakia.
Sawa. Pengine umesema alikuwa rafiki yako na ni miongoni mwa wale waliokushawishi kuingia kwenye siasa. Jambo gani kubwa hasa unalikumbuka katika uongozi wake ambalo unaweza ukasema hapa hili sitalisahau?
Alilonifanyia ama la kitaifa. La kitaifa ni moja, na mnaweza kuona ujasiri wa Jakaya. Kwanza alipokuwa waziri wa maji, maji ilikuwa ni wizara ndogo ambayo watu walikuwa watamani. Alipoingia kama waziri wa maji, mambo yaliyofanyika sasa kila waziri akawa anatamani awe waziri wa maji. Akawa waziri wa maji. Na jambo kubwa alilolifanyia kama taifa, unajua Tanzania tulikuwa tuna mkataba wa kimataifa na Egypt ambao hatuwezi kutumia maji ya nani? Ya Victoria bila kuomba idhini Egypt. Alisimamia ile kwa kiasi fulani, kama sio serikali, kama nguvu zake mwenyewe kuhakikisha kwamba yale maji ya kwanza yaliyotoka Ziwa Victoria kuja Kahama huku yalikuwa karibu yalete mgogoro wa kidiplomasia na Egypt, lakini hilo alilisimamia likapita vizuri. Jambo la pili ambalo Watanzania wote hatutamsahau, alipoanzisha ule mchaka mchaka wa shule ya sekondari kwa kila kata.
Vijana walikuwa, unajua wakati ule ilikuwa hatuna pesa nyingi, kwa hiyo tulikuwa tunabidi kuchanga. Vijana wengine wakawa wanakimbia majumbani wasishikwe kusudi kuchanga. Lakini sasa hivi alilianzisha na kulisimamia, lakini sasa hivi unaweza kuona limeboreshwa sasa. Awamu ya sita sasa hivi hamna kuchanga na mashule yameboreshwa, lakini ilikuwa lazima kitu uwe na mwanzoni. Kwa hiyo katika ile mchaka mchaka wa shule za kata huwezi kumsahau Lowassa. Jambo la mwisho ambalo liko controversy ni, of course mimi nilikuwa namuunga mkono kwa hilo. Tulianzisha sera ya kilimo kwanza. Kilimo kwanza. Na alikuwa ndani ya CCM mwenyewe akanasema, sio tuseme kilimo kwanza, tuseme elimu kwanza. Akiamini kwamba bila elimu huwezi kumpata, huwezi kuwa namfuata mkulima bora. Na mfiri mpaka sasa hivi, mwanzoni pale hakueleweka. Wakawa wanaona kwamba kwa nini apingi serikali, serikali inasema kilimo kwanza, kwa nini useme elimu kwanza? Anasema elimu kwanza, kilimo baadaye. Nafikiri sasa hivi kila mmoja anaweza kuona busara ya hiyo. Kwa hiyo haya matukio ya kitaifa na mengine ya, lakini nayakumbuka kwamba ni kitu ambayo alijitofautisha. Unajua katika siasa lazima ujitofautishe na kitu na ili uonekane msomo wako ulikuwa upo.
Nilivyomjua tangu akiwa katika ujana wake hadi tumefika uzee, Edward Lowassa ana sifa moja kubwa. Kwanza, ana upendo, anawapenda watu wote. La pili, hakika asingependa yeye ashibe wakati wewe una njaa, wewe ulale ukiwa na njaa. Hata mara moja hajawahi kufanya hivyo. Na tatu, anapoombwa msaada, kama anaweza kufanya atasema naweza na atafanya. Kwa hiyo ahadi zake zote zilikuwa za kweli, na kama hawezi basi atakwambia moja kwa moja kwamba hilo haliko ndani ya uwezo wangu, na atakuongoza pa kupata suluhisho. Alikuwa kiongozi mnyenyekevu, kiongozi mnyenyekevu. Alikuwa mbunifu, alikuwa na mawazo makubwa sana. Alikuwa hakika, jambo moja, Lowassa hata siku moja humkuti akikaa kumteta mtu. Hayo nani mazungumzo ya kuteta watu hataki. Ye anataka mawazo ya kimaendeleo. Ukienda kwake uje na wazo, uje na pendekezo la maendeleo. Kwa hiyo kuondoka kwake kutoka dunia hii, Watanzania ukweli ni kwamba tumepata pigo kubwa sana, kwa sababu bado tulikuwa tunamhitaji. Miaka 70 alikuwa bado, kwa mujibu wa Biblia takatifu ni kwamba Mungu alimwambia Nabii Nuhu kwamba kizazi chake kitaishi miaka 120. Kwa hiyo bado tulikuwa tuna matarajio ya kwamba kwa miaka 50 ijayo bado tungeendelea kumtumia. Angeendelea kuwa mshauri kwa viongozi walioko madarakani, angeendelea kuwa mshauri kwa jamii. Kwa hiyo kwa kweli ni kwamba tumepata pigo kubwa. Nafasi yake hatuwezi kusema haitajazwa kwa sababu anayejaza ni Mwenyezi Mungu, lakini basi ile pengo lake litaendelea kuonekana kwa muda mrefu ujao.